Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Issue ya Simba na TFF plus GSM, issue hiyo imeingiliwa na CAF. Mambo yanazidi kuwa moto moto. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeingilia sakata ambalo lilikuwa limevuka kwa siku ya leo au limezuka kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club na Yanga, huku Simba Sports Club wakilazimishwa kwamba wanakwenda kucheza mchezo huo wakiwa na logo ya mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania katika bega la kushoto, lakini pia na mabango ya GSM ambao ndio mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania kuingia katika uwanja. Lakini pia leo tumeshuhudia katika press ya Simba ambayo Simba walipaswa waifanye na makocha na wengineo. Press hiyo Simba wakaikimbia kwa sababu ya logo ya GSM kuwa katika mabango ambayo yalikuwa nyuma ya press ile. Yes, mambo ndivyo yalivyo. Nadhani taarifa nyingine tumekujuza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Kufuatana na mambo hayo ambayo huenda yangepelekea dabi ya Kariakoo ambayo inachezeka kesho, Simba na Yanga kuahirishwa, CAF wameingilia kati na kutoa maamuzi ambayo yameipelekea TFF kuondoa mabango yote ambayo yalikuwa tayari yashawekwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hususan benchi la ufundi la Simba. Nadhani kuna picha ambazo tulikuwekea ambazo zinaonyesha bango ambalo lilikuwa lina rangi fulani nyekundu ya Simba, lakini pia na logo ya GSM. Lakini kwa sasa mabango yote ambayo yana logo za GSM yameondolewa na kisha kuwekwa mabango ambayo yana logo za mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Yaani mambo yanazidi kuwa moto. Watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo wameposti hizo picha zinazoonekana kwa sasa katika dimba la Benjamin William Mkapa mara baada ya kuondolewa kwa mabango ambayo yalikuwa na logo za GSM. Lakini pia Yusuf Mkule wa Wasafi yeye kaposti kabisa taarifa kutoka upande wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ambalo linawaambia kwamba linatoa taarifa kwa upande wa TFF kwamba mchezo wa kesho mabango ambayo yatakuwa na logo za GSM yasiwekwe uwanjani mpaka pale ambapo Simba na TFF watakaa mezani kuzungumza na kuelewana katika sakata hili ambalo linaendelea. Simba kukataa logo za GSM kuingia katika jezi, Simba kukataa logo za GSM kuingia katika michezo ambayo watashiriki na wao wakiwa kama timu mwenyeji. Je, kufuatana na hicho ambacho kimetokea, lakini pia TFF kubadilisha maamuzi kuondoa mabango ya GSM katika dimba la Benjamin William Mkapa na kuacha mabango ya kawaida. Je, unahisi ni kipi ambacho kitaendelea mara baada ya tukio ambalo limehappen siku ya leo? Yani leo Simba wameikimbia press ambayo wameona mabango yenye logo za GSM, lakini leo leo mabango yenye logo za GSM yaliyokuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na wenda yamewekwa leo asubuhi, kisha TFF wameondoa na kuweka mabango mengine. Unahisi mtanange huu utaisha vipi? Na kesho ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Unahisi hii itaondoa ladha au hadi sasa hii imeondoa ladha ya mchezo wa kesho? Na unahisi ni timu gani kesho ita deserve kuwin, tukiachana na haya ambayo yamehappen siku ya leo na siku ambazo zimepita mara baada ya GSM kuingia udhamini kama mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC Tanzania? Yote kwa yote, shaka kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao. Asante.